Hii ni form 1.
Na hapa kuna kidato cha ngapi mpaka cha ngapi?
Cha kwanza mpaka cha tatu.
Cha kwanza mpaka cha tatu. Kwa hiyo ni upande wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo asubuhi wakiondoka wanaandika wapi?
Hii hapa.
Okay. Na wakirudi?
Wakirudi napiga mstari naandika jioni.
Wakirudi. Wakienda prepo?
Hapo usiku nachukua tu hii roko na waita kama wapo, afu usiku pia wakirudi kuna wa kike.
Aha. Okay. Na muda wako wewe wa kufanya rokoo hii ya jioni ni saa ngapi?
Kutoka prepo saa 4:30.
Hii ya jioni kwanza ya kutoka au ufanye?
Sasa hivi wanatoka wenyewe shuleni saa 11 kabla ya nusu saa baada ya kutoka shuleni. Baada ya nusu saa baada ya kutoka shuleni ndio nafanya roko yao.
Okay, kwa hiyo unachukua rokoo wakitoka shuleni hii ya mchana, si ndio jioni, yani kwa maana ya kutwa, si ndio?
Ya jioni.
Alafu wanaondoka kwenda prepo,
Ndio.
alafu wakirudi.
Nachukua tena roko.
Huko utaratibu mliokubaliana na shule wa kujua kwamba wametoka huku na kule wamefika, ambao mmekubaliana,
Kwa sasa bado sijaupata.
hakuna eh? Aha. Sawa sawa. Hii hosteli yako inaweza ikaja ikakaa watoto wangapi?
Hii nafikiri ni
Bado hujajua eh?
kwa sasa wanalala kitanda moja moja, mtu moja moja, nafikiri ni 105.
Kitanda mtu mmoja. Aha. Aha. Kwa hiyo kuna vitanda 100 huko eh?
Ndio.
Sawa. Chakula unalia wapi?
Chakula nalia hostel ya form
Ah, kwa hiyo wanaenda kula kule afu ndo wanarudi.
4.
Aha.
Wakitoka kule wanapita prep.
Ah, wakitoka kule wanakula kabisa ndo wanakuja huko. Na chakula ni saa ngapi?
Chakula nakula saa 1:30.
Aha. Kwa hiyo wanakula kabla hawajaenda prep.
Sasa
Aha. Siku za Jumamosi na Jumapili?
Jumamosi na Jumapili wanatakiwa waamke saa 11 mpaka saa 12:30, alafu saa 12:30 mpaka saa 1:30 wanatakiwa wakanywe uji.
Okay. Wanakwenda pale pale. Aha. Kwa hiyo pale wananywea wapi sasa? Nje tu pale.
Pale ndio wanakunywa uji afu wanakaa.
Okay. Wanakunywa wamesimama simama tu.
Kuna miti wanakaa
Okay. Hamna mti pale, nimetoka hapo mimi sasa hivi. Okay, kwa hiyo wanakwenda kwa hiyo chakula kumbe ni wanakwenda kula kule wanarudi. Kwa hiyo hapa hawa chakula hawali hapa.
asubuhi.
Hapa hakuna mpishi, ni kule. Okay. Okay. Haya basi nimeelewa. Ehe. Mimi naitwa Twange, ni mkuu wa wilaya ya Babati.
Karibu.
Nimekuja kuangalia hosteli hizi, nimekuwa na maswali kadhaa na mengi nimeshindwa kujibiwa, hasa kule nilikotoka. Kwanza nimeambiwa kwamba haya ni makazi binafsi, sio mali za shule, si ndio? Nikataka kujua mafungamanisho kati ya hawa wanaowasimamia watoto na walimu wa kike wanaosimamia na kuhakikisha kwamba ile miongozo ya kuhifadhi watoto kwenye hosteli, maadili yanafuatwa. Pale yule dada niliyemkuta pale ananiambia yeye wala hajawahi kukutana na mwalimu yoyote wa kike kutoka sekondari ya Komoto, hamfahamu.
Ndio.
Sasa nikawa nataka kujua hawa watoto wanatunzwa hapa kwa taratibu zipi na kwa miongozo gani, kama watoto wamekabidhiwa watu tu waliotafutwa wa kuwalea, sio kitu kibaya, lakini usimamizi wa mtu aliyewaleta hapa ambaye ni shule uko wapi? Nani anaweza kunijibu hilo?
Sawa. Kwanza pale ndo wamehamia jana jioni.
Sawa.
Kwa hiyo yule pale nafikiri leo ndo mara yake ya kwanza.
Hapana, ana daftari amenionyesha, ana siku siku hivi na watoto.
Walikuwa huku ndo wamehamia pale, sidhani hata kama vitu wamepanga vizuri.
Aha.
Kwa hiyo pale ndo mara yake ya kwanza, lakini huyu ndo alikuwa anakaa nao. Yule alikuwa anakuja tu hapa alafu anaenda, lakini madam wako wanaosimamia watoto, Madam Vero.
Ni mwalimu wa Komoto.
Yupo wapi? Anakuja mara ngapi hapa? Anafanyaje kazi na huyu? Yani namna wanavyofanya kazi sasa na wanafanyaje kazi?
Tangu tumefungua shule bado hajafika.
Sasa ndio hilo swali langu, kwa sababu kama ni kweli yeye ni msimamizi, anatakiwa toka kwenye kupokea watoto awepo, awapokee, kwa sababu hata kama mzazi ana hoja na mtoto, anatakiwa yeye ndo awe daraja la kuwasiliana na mzazi juu ya mtoto wake. Sasa kama mwalimu haelewi watoto wako hapa karibu 100, watoto hapa wamefuata shule, shule haijui, likitokea janga lolote, hatuombei Mwenyezi Mungu atupishie mbali, tutajibu nini? Tutajibu nini? Hawa ni watoto wa watu. Nimeuliza pale, nimeambiwa kuna watoto wametoka Dar es Salaam, watoto wametoka Kondoa, wameheshimu sana shule yenu na wamewafuateni. Sasa shule iko wapi inayotunza hao watoto waliotoka mbali? Watoto wameachiwa kina dada hao. Afadhali huyu ni msomi, ana kidato cha sita, ina maana ameishi hosteli na nini, anaweza akasaidia kuweka maadili na nini, ni sawa, lakini mwalimu mwenye dhamana yuko wapi?
Ni headmaster.
Headmaster ni kiongozi, mwalimu wa kike anayesimamia watoto wa kike yuko wapi? Watoto wa kike wanasimamiwa na mama wa kike.
Sasa lakini mimi huwa pia na
Wewe ni mwajiriwa wa shule ya Komoto?
Mimi sio mwajiriwa.
Mzee?
Tunashirikiana na Madam Vera.
Unaona mambo haya? Ndio.
Mkuu, umepata nafasi ya kutembelea baadhi ya hosteli za sekondari. Yapi maelekezo yako kwa wakuu wa shule zote za sekondari wilaya ya Babati?
Tumepita kweli na nyinyi kwenye maeneo ambayo wanaita ni hostel ambazo watoto wa shule ya sekondari Komoto kata ya Bagala wanakaa. Sijafurahishwa na mazingira hasa niliyotembelea ya namna ambavyo watoto wa kike wanajihifadhi na kutunzwa kwenye zile hostel. Hostel ni mahali ambapo watoto wanatakiwa wakae chini ya usimamizi wa walimu, lakini nimekwenda pale hakuna mwalimu. Nyumba nimeambiwa ni nyumba za kukodi, nyumba za watu binafsi, sio kitu kibaya, lakini nyumba ya mtu binafsi pia ukiikodi kuifanya hosteli, lazima taratibu za kuwa hosteli zikamilike. Sasa pale wako watu walioajiriwa, wanasema wamepewa mikataba, mawasiliano na walimu hakuna. Watoto wa kike wanaondoka asubuhi, wanatembea umbali mrefu, wanakwenda shuleni, wanarudi, naambiwa wanakwenda kusoma usiku, wanarudi usiku. Mawasiliano kati ya wanapolala na huko shuleni usiku, kama wamefika kama walivyotoka, wametoka shuleni wamerudi, hakuna. Sasa nimetaarifiwa kwamba siku chache zilizopita kuna binti wa kike na kijana mmoja walikuwa kama wameoana, wanaishi sehemu. Yote haya na mwanya huo umepatikana kwa sababu mfumo wa udhibiti kwenye hosteli za sekondari ya Komoto si mzuri. Sasa na watu wametupa heshima, tumekuwa pamoja pale, tumeuliza kuna watoto wametoka Dar es Salaam, kuna watoto wametoka Mbulu, kuna watoto wametoka Kondoa. Hii ni heshima kubwa sana sisi tumeletewa hapa. Ni lazima heshima hii tuilinde kwa kutunza wale watoto katika maadili na taratibu zilizoelekezwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nimewaita kesho asubuhi wanaohusika, tukutane ofisini, tukubaliane miongozo inasema nini na kinachofanyika pale kinafanyika nini, ili kwa pamoja twende tukatekeleze matakwa ya taratibu yanavyotutaka namna ya kukaa na watoto wa kike na wa kiume wanapokaa hosteli. Vinginevyo tutalazimika maeneo yale tuyafunge mpaka tutakapokuwa tayari, ndio tutaruhusu sasa watoto wa kike waje pale. Tunapambana na mimba mashuleni. Sasa huwezi kupambana na mimba mashuleni wakati una mfumo usiodhibitika kama niliouona leo. Tutakuwa tunaimba huku au tunazungumza kwenye majukwaa na tunapokutana kwenye makongamano, kumbe huko watoto wanakokaa tunayazungumza hayana uhalisia. Kwa hiyo nitazungumza kesho na uongozi wa shule ya Komoto, afisa elimu sekondari na wanaohusika wote, tukubaliane kinachofanyika si sawa, wakajirekebishe kwa muda unaostahili ili tuendane na taratibu za utunzaji Wa watoto wa kike na wa kiume wanapokuwa wako hostel.